Kabisa. Yeye avuki pale, anaenda kuvukia labda kwenye bumps ambapo hamna zebra crossing pia. Na imetokea mara nyingi sana, na ikitokea ajali kama ile, watu wengi wamekuwa wakilaumiwa na sana, imetupiwa mzigo madereva kutokuwa waangalifu, na pia inatupiwa mzigo jeshi la usalama barabarani kutokuwa makini na madereva ambao wanavunja sheria. Wakati mtu ajali labda inaweza ikatokea kama pale, alafu watu wasiione kama yule mtu aliyegongwa anakosa zaidi ya yule anayegonga. Hii pia mnaiwekaje ili wananchi pia waelewe
Naam, ajali inapotokea, maafisa wa polisi wanapofika pale wanafuata taratibu, wanafanya upelelezi wa kina kwa muda mfupi, na pale kuna ramani ya tukio inachorwa pale. Kwa hiyo sasa itaangaliwa huyu mtembea kwa miguu, zebra crossing hizi hapa, ila yeye akaenda kuvukia mbele. Kwa nini?
athari za kuwepo kubwa afande pale?
Kwa hiyo itaandaliwa, itapelekwa kwa wanasheria, wataandaa mashtaka. Baada ya kuitafsiri sheria ile itapelekwa mahakamani na hatua itachukuliwa. Je, itaonekana nani mwenye makosa kati ya mtembea kwa miguu au dereva wa gari. Kwa hiyo mahakama itatafsiri sheria.
Lakini tujue tunawafikiaje wananchi kuweza kuelewa kwamba tukio linapotokea, kabla wananchi hawajachukua sheria ama kujaji chochote, tunawezaje sasa waipate hii elimu kusema kwamba dereva bodaboda bana sana haya matukio yapo kwa watu wanaogongwa barabarani na wale madereva bodaboda wanapogongwa. Yaani unakuta mtu yuko mkono wa kushoto anaenda ku overtake kwenye mkono wa kushoto, gari ikirudi ghafla akiingia mtaroni, basi inaonekana dereva kuwa makini, watapasua vioo na nini hapa katikati. So this time madereva bodaboda nimeona bika wanazungumza kwa habari ya kwamba ajali ikitokea na nini, kujua kwamba anayegonga huwa ndio dereva na anakosa bila kuangalia upande wa pili.
Tulikuwa Igombe pale, tumezungumza na wanajamii wa Igombe. Elimu hizi za usalama barabarani, elimu za ulinzi shirikishi na mambo kama hayo. Tumewapa maana ajali, tafsiri ya ajali, ajali inapotokea wananchi wanatakiwa wafanyeje, na si kwenda kuchoma kile chombo kilichofanya ajali, na akiwaambia kwamba leo tuna kikao saa 10 kamili tutakuwa na askari wa jeshi la polisi wanakuja kutuelimisha, lakini unakuta wengine hawaji kusikiliza, lakini kwa wale wachache ambao wanasikiliza, ujumbe unafika kwa wenzao pia. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha, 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 kuelimisha mpaka wataelewa tu na tutakuwa salama.
Sawa, hongereni sana pia hicho ambacho mnakuwa mnakifanya, kwa sababu wananchi nafikiri kwamba elimu kidogo kidogo itakuwa inawafikia mpaka watakuwa wanaitikia kwenye mwitikio ule mkubwa sana.
Mfano, kwenye barabara zetu hizi kuna mistari inaonyesha kwamba mtembea kwa miguu apite sehemu hii, lakini pia kuna mwendesha baiskeli, kuna dereva bodaboda na mwenye gari.
Naam.
Unakuta ajali inatokea, huyu mwenye baiskeli anatembelea katika sehemu ambapo wanatakiwa wawepo watembea kwa mguu, lakini pia wakati huo kwenye barabara hapa katikati kuna gari. Sasa utakuta mwenye baiskeli kaelekea sehemu waliko wale watembea kwa miguu na akimpisha huyu mwenye gari. Sijui hiyo inakuwaje, alafu mtembea kwa miguu naye hataki kupisha. Wakati huo sasa utakuta ajali imetokea kwamba mtembea kwa miguu kagongwa na baiskeli au baiskeli imegongwa na gari.
Ama mtembea kwa mguu kagonga na baskeli, mwenye baskeli akagonga na gari, gari zika
Ya, imegongwa na gari. Hilo linakuwaje?
Ile michoro iliyoko barabarani imewekwa kisheria na ifuatwe. Kwa mfano kuna kwenye barabara ya kisasa, kwa maana ya barabara ya lami, kuna mchoro, kuna laini ya njano ambayo iko pembezoni mwa barabara, iko upande wa kulia na upande wa kushoto, laini ya njano. Alafu baada ya laini ya njano kwa nje kuna sehemu ya lami ambayo ni sehemu ya watembea kwa miguu. Baskeli anatakiwa apite nje ya mstari wa njano, lakini ndani ya mstari wa njano ni vyombo vya moto vyote ndio wanapaswa kupita ndani, kwa maana ya magari pamoja na pikipiki. Ila wa baskeli anapita nje ya mstari wa njano, kwa maana ya sehemu anakopita watembea kwa miguu.
Hapo hapo afande.
Naam.
Barabara zetu zilivyo tunazifahamu vizuri sana.
Changamoto kwamba eneo unakuta limeachwa dogo sana na watumiaji ambao wanatakiwa kupita kule wengi. Kuna mtu mwenye toroli anatakiwa apite kule kule, mwenye baskeli anatakiwa apite pale pale, mtembea kwa miguu apite pale pale. Sasa tunapokuwa mimi natakiwa kupita mkono wa kulia mwa barabara,
Wa kulia,
Naam.
mwendesha baskeli anatakiwa kupita mkono wa
wa kushoto,
Wa kushoto.
kushoto. Sasa naenda kukutana naye, mimi nimpishe mkono gani? Nimpishe mkono wa kulia ama nimpishe mkono wake wa kushoto?
Na zaidi kama wale wa sukuma toroli ndio naweza nikakutana nao mara nyingi zaidi ya wale wa landlady.
Yaani Wale wa
Wale kama unatembea hivi afu tunakutana na baiskeli pale, si kuna njia ambazo zipo eh? Hapana, kama vile vituta vinavyokuwepo barabarani, kile kilichotengwa kule ni cha nani?
hivyo moja ile.
Mtembea kwa miguu ama mwendesha baiskeli?
Mtembea kwa miguu, mwendesha
Ile ya njano kutoka pale kwenye kile kiboma mpaka kwenye mstari wa njano.
ile sehemu ya kushoto ambayo iliachwa ile ni wanaita footpath.
Okay.
Sehemu ya watembea kwa miguu, kwa maana baskeli, toroli wote wanapita kule.
Sawa. Sasa mimi
Naam.
Kwenye footpath.
mzee mwenzangu niko upande wa kulia.
Okay.
Maanake wa baskeli naenda kukutana naye anapisha kushoto.
Yeye anapanda.
Yeye anapita kushoto.
Okay.
Sasa mimi nikikutana naye hivi, nimpishe upande gani? Nimpishe huku ama nimpishe huku?
Kisha unaenda nje ya barabara zaidi, sio ndani ya barabara huko.
Yeye au upande wa
Kwa sababu wewe utakutana naye anapanda.
Yeye atapita,
Sawa sawa, eh? Yeye anapanda, wewe una, kwa hiyo lazima umpishe kule.
wewe unashuka. Kwa hiyo wewe uta keep right zaidi ili apite.
Aha.
Naam.
Sio left.
Sio left, kwa sababu ukimpisha upande wa kushoto maana yake utaenda kukutana na vyombo vya moto huko.
Utaenda kwenye magari. Aha.
Naam.
Sasa afande, pengine utusaidie ili swali huwa linatupa utata sana. Magari yakigongana ama vyombo vya moto mnaingilia kati kwa maana sheria.
Naam.
Hivi sheria inasemaje kama mtembea kwa miguu na mtembea kwa miguu akigongana?
Mtembea kwa miguu kwa mtembea kwa kugongana. Hapo sheria bado imesema imekaa kimya.